Mimi ni Iman Henrik, niko hapa na Sara Kikia, lakini tuko na JK Comedian. Mambo vipi?
Bwana poa kabisa. Vipi kwema?
Salama. Umeadhimisha vipi kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere?
Nimeazimisha, unajua leo nilikuwa ni kuazimisha kwake kama ilikuwa katika sehemu nyingi nyingi sana kumzungumzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mara nikikaa kidogo nimeitwa huku na hivi ndio ninavyomalizia hapa.
Ah.
Yani tokea juzi, jana na leo nafikiri nahitimisha leo kwa ajili ya kumzungumzia baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ah, unamzungumziaje?
Yes. Cha kwanza unapomzungumzia baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere unamzungumzia baba wa taifa hili ambaye alitupatia uhuru, licha ya uhuru tu lakini vile vile ameweza kutupatia amani katika nchi yetu. Ukiangalia Afrika Mashariki, moja kati ya kitu ambacho tunajivunia ni amani, hasa hususan katika nchi yetu ya Tanzania.
Mm.
Ukiangalia nchi ya jirani, unaangalia kabisa nchi za jirani, nchi zetu za jirani, marafiki zetu, kila siku kinawaka, umeona. Kwa hiyo kwa nini sisi tusimzungumzie mazuri baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kile ambacho ametujalia mpaka leo hii?
Yeah.
Watu wanafanya sherehe sasa hivi wako hawana ile kusema kwamba watavamiwa, watakuja muda wote, watatuambia bwana haya mabomu yatarushwa, tofauti na nchi nyingine ambazo tunaziona, nchi za Kiarabu, nchi za Kiafrika, kila siku zinakuwa na malumbano ya hapa na pale. Kwa hiyo kwa sisi Tanzania, kwa nini tusiendelee kuitunza na kuilinda tunu aliyotuachia baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere?
Okay, asante sana JK. Sisi leo tumekuita hapa tuzungumze na wewe kuhusiana na sanaa ya kuigiza sauti mbalimbali za viongozi mashuhuri, na ikiwa kama kuna fursa yoyote ambayo vijana wanaweza wakaichangamkia katika sanaa hiyo.
Ndio.
Ilikuwaje mpaka ukaanza kuigiza sauti za viongozi?
Nafikiri kuigiza sauti za viongozi ni talent ambayo mtu anayo. Talent.
Kipaji.
Yes, kipaji ambacho mtu anacho.
Mm.
Yani ni inborn yake mwenyewe kama yeye, kwa sababu mimi ninachokumbuka ni kwamba wengi wanatamani kuigiza hiyo sanaa hiyo.
Mimi mwenyewe natamani
Na kuna watu ambao wewe nitakupa uigize sauti ya wewe, lazima utaweza.
ila siwezi.
Wewe ukiigiza ya mama, kwa hiyo sauti yako itakuwa vizuri zaidi. Lakini watu wamenifuata wengine kipindi cha zamani kabisa, naanza niko nakumbuka nipo secondary.
Mm.
Nilikuwa naigiza. Sasa kwa hiyo mtu akwambia na mimi naomba niigize, lakini unajua Mwenyezi Mungu humpa yule amtakaye.
Mm.
Pengine angempa mtu mwingine afundishwe, angetumia tofauti. Kama leo tunavyoona kuna wengine wanatumia sauti tofauti. Umeona? Kwa hiyo sisi katika Tanzania tangu tunavyoona igiza sauti wengi hawajawahi kufoji kitu chochote kile, aidha kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu wala nini. Kwa hiyo ni muda mrefu ambako nimepata kipawa hicho na hakiwezi kufundishika. Ila kama mtu ana idea na pia anaweza ukawa umepatiwa, lakini usiweze zote. Leo hii kuna watu ambao wanaweza sauti, lakini unajikuta anaweza sauti moja tu.
Mm.
Wewe unaweza ngapi JK?
Mimi ziko nyingi sana. Ziko nyingi.
Nitajie walau tatu.
Yaani zitaje kwa kuigiza au nizitaje kwa kufanya nini?
Unaweza kwa viongozi wangapi ambazo sauti za viongozi wangapi ambazo unaziweza?
Unataka niziigize, unataka nizitaje?
Uzitaje.
Yeah, tunamzungumzia hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tunakuja kumzungumzia Mheshimiwa Mwinyi, tunakuja kumzungumzia hayati John Pombe Magufuli, tunakuja kuwazungumzia viongozi wa chama na serikali wengine, tunazungumzia kina Mbowe, tunazungumzia kina Lissu, tunazungumzia kina Mrema, tunazungumzia viongozi ambao wengi wakina Makamba. Unajua huko kote unatembea mtu.
Mm. Hebu nichapie Lissu kidogo.
Hizo
Sasa tunazungumzia kuhusu sharia, lakini wapo baadhi ya watu leo tuna kumbukumbu ya baba wa taifa, si ndio?
Ndio.
ndio.
Lakini kubwa tunaloweza kumkumbuka ni lile la kutuletea amani, na sio amani tu, lakini katuletea uhuru, lakini katuachia katiba ambao ni mwongozo katika taifa letu.
Hatari.
Kwa hiyo ukienda tofauti na hivyo katika hili swala, nafikiri wapo watu wa kuweza kulishughulikia hili.
Wow. Mpaka umsikilize kwa muda gani ndo unaweza kuchukua ile sauti yake na kuimeza na kuongea kama unavyoongea hivyo?
Viongozi hao wasikilize kwa sana sana, kwa sababu kila mmoja unamuona dada nani?
Imani.
Iman.
Dada Imani pale Ana uongeaji wake. Wewe unajua kabisa Imani akikasirika ikoje, Imani akiwa nomo ikoje.
Mm.
Kwa hiyo inatakiwa umsikilize kwa muda mrefu.
Mm.
Wakati mwingine wewe msikilize tu Imani, hata kama redio upo sebuleni wewe iwashe tu, hata kama hauconcentrate naye, lakini sauti inakuwa inakuingia. Kwa hiyo unapata kuona mawimbi yake ya
Mm.
Mm.
kupanda na kushuka. Unaona?
Mm.
Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza kupata challenge, unaweza kaigiza kiongozi afu akawa mtu anaweza kutafuta. Mimi naweza nikaigiza lakini unajua kabisa huyu ni mtu fulani.
Mm.
Mm.
Unaweza mtu anaweza kutafuta huyu nani, namuigiza nani?
Unani?
Sasa ile inakuwa
Mm.
Mm.
inakushushia kidogo CV yako. Unaona?
JK, kwa kuwa leo ndio Nyerere Day, siku yake, mimi natamani tukusikie kidogo kiigiza ya Nyerere.
Sawa.
Japo kwenye hotuba yake yoyote maarufu
Mm.
Mm.
unayoifahamu wewe.
Sawa. Watanzania tunafahamu kwamba rushwa ni adui mkubwa wa haki. Tunazungumza bila kuonea haya kabisa. Mtu yoyote anayekula rushwa katika taifa langu, mimi huyo mtu siwezi kumwacha hata kidogo, siwezi kumwacha hata kidogo, siwezi.
Wow.
Na mtu anayekula rushwa hali mara moja. Na huyo mtu nilizungumza katika hotuba zangu nyingine kwamba huyu ni sawa na kula nyama ya mtu. Kila nyama mtu mara moja huwezi ukaiacha, ni lazima utaendelea kula tu. Sasa watu kama hawa sio wa kuwaonea haya katika nchi yetu. Sio wa kuonea haya kwa sababu unapotaka kudhulumu haki ya Mtanzania mwenzako, haki ya Mtanganyika, unawezaje kudhulumu haki ya watu? Na watahadharisha viongozi kuelekea katika kipindi cha uchaguzi hapa kuna rushwa, rushwa inanuka. Kwa hiyo kuna baadhi ya Watanzania niwaambie kwamba nchi yetu inaongozwa na misingi ya katiba, na tukikukuta kwamba umekwenda nje na katiba ya nchi yetu, hatutakuonea haya hata kidogo. Hatutaki uzuzu, uzuzu peleka barabarani huko, peleka barabarani uzuzu wako huko. Tunataka kiongozi anayeweza kuguswa na maadui wetu watatu. Tunataka hivyo. Tunataka kiongozi atakayeguswa na umasikini wetu. Tunataka kiongozi atakayeguswa na masuala ya elimu. Tunataka kiongozi atakayeguswa na maendeleo kwa ujumla. Tunataka hivyo, tunataka hivyo. Sasa ukimchagua kiongozi ambaye hata kujieleza mwenyewe unajiuliza huyu anaweza kutetea katiba ya Tanzania huyu? Hatuwezi kusema hivyo. Kwa hiyo nazungumza na wanahabari. Nazungumza na wanahabari. Na wanahabari, pelekeni hili kwamba mwalimu amesema anakero sana na swala la rushwa. Rushwa inanuka. Na niwaambie tu kwamba leo tukizungumza hivi tunasema rushwa, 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 rushwa isiyo kwenye magazeti, isiyo kwenye vyombo vya habari hivi. Na nyinyi ndio muweze kupeleka huko kwa watu, kwa sababu tunafahamu kama tutaweza kuoneana haya katika nchi yetu hivi, basi tutakuwa na viongozi mazuzu, tutakuwa na viongozi mazuzu katika taifa letu. Kwa hiyo nataka niseme kwamba lazima tuangalie katiba ya Tanzania inasemaje. Kwa hiyo na ndio maana ukienda tofauti tutakuadhibu kwa katiba ya Tanzania.
Naam.
Wala sio katiba ya sehemu yoyote, tutakuadhibu kwa katiba ya Tanzania. Kwa baada ya kusema hayo, nahitaji maswali kutoka kwa viongozi wetu. Kwamba sasa hii tambaa nayo. Yaani kama unaongea na malaika wako sasa hii kwa jinsi ilivyofika sasa tambaa nayo.
Mm.
Kama kipindi fulani ambapo nilikuwa nimeenda kumuigiza Mzee Abduli, umeona?
Mm.
Sio mtu wa serikali, sio mtu wa wapi, wala sio msanii.
Mm.
Lakini alikuwa baba tu wa msanii fulani.
Mm.
Nilikuwa nikaza mbona kama sauti naweza nikaigiza na nikapata nikaongeza viewers wangu wapya.
Mm.
Kwa hiyo ni wale watu ambao kwa kipindi fulani watakuwa wamewateka watu, wana watu wao wanaweza kuwasikiliza.
Mm. Mm.
Yeah.
Si kila kiongozi.
Ah.
Yaani kuna sehemu uwezo ukaenda sehemu ukaongea kiongozi fulani ambaye sasa sisi watu na unaweza
Hajulikani.
Hatumjue.
kaenda sehemu wewe ni mwigizaji wa sauti ukaambiwa tuigizie. Sasa unaweza kuagiza viongozi tu peke yake.
Mm.
Sasa sisi viongozi hatuwapendi. Kuna sehemu automatically hawapendi viongozi.
Ah.
Na kuna sehemu unaweza kaenda wanataka viongozi wa dini tu wawasikilize.
Mm. Mm.
Aya, wewe unaenda labda kuna mchungaji anasimikwa, utaenda kuzungumza sauti gani?
Mm.
Zaidi zaidi wanataka kusikiza viongozi wao wa dini wako vipi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inabidi uangalie wale viongozi ambao Yani hawa wanasikilizwa sana sana.
Aha. Mm.
Wakisikilizwa sana sana ndo wale ambao unapata, kwa sababu kuna wakati mwingine pia uangalie hata katika Afrika. Nakumbuka nishawahi kuitwa katika bunge la maspika wa bunge wa Afrika, SADC, ambao walikuwa na mkutano wao.
Mm.
Mimi niliitwa pale, lakini licha ya kuitwa, lakini waliangalia walikwambia tunahitaji sauti, labda tunahitaji sauti ya baba wa taifa, tunahitaji sauti ya Nelson Mandela, tunahitaji, yani wanaoda wameshanijua uwezo wangu uko vipi. Kwa hiyo ukifika pale unajua kabisa kwamba kila taifa liloko pale, kama ni Mganda, kama ni South Africa, atamsikiliza baba wa taifa hilo.
Aha.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo ni wale watu ambao wameteka sana dunia.
Mm.
Yeah.
Na
JK, kuna mara moja nani Sara.
mm.
Ushawahi, kuna mtu ashawahi kuigiza sauti yako?
Hapana. Kwanza sina sauti, na unaweza kunisikiliza sasa hivi na usijue kama ni sauti yangu.
Ako hapo sio wewe.
Yaani mimi mwenyewe sijijuagi kwa sababu
Sasa hapo hapo kwa sababu umesema pia unawaulizaga, unaigiza sauti za watu ambao sio viongozi. Kuna mtu ambaye sasa hivi anabamba kweli kweli kule TikTok anaitwa Bambo. Tunaomba umshawishi kijana akapige kura kupitia sauti ya Bambo.
Yule ni mchekeshaji yule. Mimi ndo
Mchekeshaji.
Kwa hiyo Bambo alikuwa na mwenzake Kingwendu.
Yes.
Kama kawaida henu henu. Mwite Ngwendu Ngwendu lile, nipo hapa ndani ya Crown Media kwa raha zangu. Henu henu. Niko na warembo wawili, niko na brother Meni. Mrembo naitwa nani sana kike? Imani.
Mhm.
Halo. Umependeza mwenzangu kwa raha zako. Jamani, niko na Bambo. Halo. Asante. Hakuni shido.
Hiyo ndo nilikuwa naisubiri.
Hakuni shido. Mimi kwanza kuanzia asubuhi hapa nilikuwa nahangaika, naenda kupiga wapi, naenda kujaza wapi daftari langu la kupiga kura.
Mm.
Nimefanikiwi. Na mimi nataka kusemi nimesha update.
Mm.
Nimesha update na kuli nitapiga. Alafu sasa kama mtaki kupiga kura nitakufanya nino?
Mm.
Alafu kuna vitu vinanichanganya. Mbona mtaki kuleta shida?
Nini?
Hebu nenda sehemu yako bwana, piga kura pale, bonyeza unamtaki. Alafu mambo yanakuwa ni vizuri, unakuwa kama mjanja, unapiga pose. Ukimaliza kupiga kura unapiga pose lako. Hello. Asante, hakuna shida.
Wow.
Bwana JK umetisha sana, muda unatupa mkono. Sarakike alikuwa na swali.
Mhm. Kila kipaji ni biashara. Hii biashara inalipa kiasi gani? Na mimi niingie natamani.
Mm.
Mm.
Hii inalipa kwa sababu kuna mimi mikutano yetu wa baadhi ya watu wanafahamu baadhi ya mikutano yetu ambao wanatukuta.
Mm.
Mm.
Sababu utatukuta katika mikutano ya kitaifa, utatukuta labda kuna kampuni inazinduliwa, unakuta mgeni rasmi mheshimiwa, basi sisi ndio sehemu zetu hizo hapo. Lakini vile vile kwenye harusi hizi sio sana, lakini labda uwe MC, ukiwa MC utafanya hivyo, lakini kwa kulipa inalipa.
Mm. Mzigo upo.
Kwa kulipa unalipa
Unaokota.
Unaonekana suti ya maana kabisa.
kwa sababu kama wanakwambia uje, kuigiza sauti sio jambo rahisi. Kwa hiyo wanataja mimi kiwango changu ili niweze kufika hapo ni kiwango fulani.
Kipaji kama kipaji kingine. Yeah.
Mm.
Kwa hiyo sasa usijui kuigiza tu, naambia sasa kama ingekuwa kuigiza tu basi wengi hapo mtaani kwenu wangeigiza watu.
Kuigiza. Yeah.
Mm.
Kwa hiyo ipo, lakini sio kuigiza tu. Lakini una ujumbe gani ambao una kupitia hizo sauti unapeleka. Ndio maana unajikuta wakati mwingine unafanya kazi za makampuni kwa
Yeah, sure.
Mm.
kuweza kuwaongelea kampuni
Mm.
Mm.
kutokana na hiyo sauti.
Kwa hiyo kwa kijana ambaye anatamani kuingia kwenye hiyo sanaa sasa hivi afanye nini?
Asitamani, awe anaweza. Acha kutamani.
Mm.
Yeah.
Kutamani hapana.
Sarakike.
Miongoni mwa kitu ambacho na extra naweza nikasema hawaigizi tu sauti, hadi lugha au na alama zile.
Mm.
Mtu kiongozi fulani kama JK ana style yake fulani akiwa anaongea kuna sehemu atashika Nyerere, hadi facial expression
Mm. Mm. Naona jamaa anafanya hivyo. Unaigiza pia sauti za viongozi wa kike?
Viongozi wa kike ndio.
Mi nataka useme kwa Mama Samia ambavyo anaongea katika sasa hivi watu wanajiandikisha kupiga kura hivyo hivyo kwa sauti ya Mama Samia.
au atusaidie kufunga kasri leo.
Kwa sauti ya Mama Samia. Kwenye kasri atafunga na sauti ya Kikeke bwana, sina msikiliza Kikeke.
Umesema viongozi wa kike sio?
Mi nataka uigize sauti ya mama unamhamasisha mtu akajiandikishe kwenye daftari la kupiga kura.
Nataka niseme tu kwamba nimefurahi sana kupata mwaliko huu ambao kwa siku ya leo ni siku ambayo ya kumwadhimisha baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini kubwa zaidi ni kwamba leo Nimeweza kuzindua daftari la kuweza kujiandikisha ili kuweza kupiga kura hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi. Wapo watu ambao wanaweza wakasema kwamba mama unajipigia chapuo, lakini si chapuo bado nipo katika nafasi yangu kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo nataka niwaambie kwamba yote kwa yote ni lazima tuendeleze kuidumisha amani ya nchi yetu na vile vile kuweka yale yote ambayo Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ameyaacha katika ardhi hii ya Tanzania. Kasri oe.
Asante sana. Kasri oe. Asante sana JK, kama Temidayo alivyokuomba, tunajua unamsikiliza Salim Kikeke toka kitambo, na yeye ndo mfalme wa hili kasri bwana. Amesafiri tu, yuko huko mataifa ya watu. Kwa hiyo hata kama yuko mbali, kwa niaba yake bwana, sisi leo tunataka utufungie kipindi chetu cha Kasri la Kikeke.
Ndio wanafungaje vile?
Asante sana kwa kusikiliza Kasri.
Wewe aga tu Kasri
Mimi najua akiwa akiigiza BBC sasa sijui kuna.
hivyo hivyo.
Hivyo hivyo, hivyo huyo huyo.
Okay. Ujambo na karibu katika Dira ya Dunia. Msomaji wako usiku huu ni Salim Kikeke, na hapa tupo ndani ya kasri, na siku ya leo tulikuwa na watu mbalimbali ukiwepo wasanii kutoka sehemu tofauti tofauti, na leo tupo katika kasri hapa, tulikuwepo naye si mwingine ni msanii pamoja na ninaye mwanadada pamoja na Sarakike.
Imani
Sara Kike.
Mpaka siku nyingine, Temidayo.
Temidayo.
Mpaka siku nyingine, kwa heri na usiku mwema.
Asante sana JK. Jamani, kesho nayo siku, tunashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi kuanzia pale kasri lilipoanza. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mimi ni Imani Henrik, Sara Kike alikuwepo hapa, Temidayo, mwanamfalme Rukia Muhammad pamoja na wengine wote waliopo nyuma ya kamera, nyuma ya matangazo haya. Tunasema asante sana, kesho nayo siku inshallah.
Piga tiki kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa.